Vumilia, Mola atakulipia.
Bilal! Bilal!
Na
Ndio uhitaji gani wewe unamwita Bilali hivyo?
Akili yangu ipo mbali, samahani baba.
Lazima akili yake changanyikiwe na umri mdogo, halafu anapitia katika mambo magumu.
Alhamdulillah. Bilal, umekuwa adimu sana ndugu yangu siku hizi, sikuoni.
Ni kweli ndugu yangu, sababu kutokana na majukumu mazito sana niko mwenyewe pale gengeni, kwa hiyo hakuna mtu wa kunisaidia, kwa hiyo nakuwa niko busy sana, lakini nitajitahidi ili niwe nakuja kukuona.
Jitahidi bwana, wewe ndo ndugu pekee ambaye nakutegemea katika mtaa huu.
Sawa, usijali. Namuona Mlamu Chanda hapa amebadilika sana sasa hivi.
Bwana, Chanda amekuwa sio yule Chanda wa zamani, kuna vitu vimemnyoosha. Unajua siku zote unaambiwa asofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Chanda kafunzika sasa hivi.
Yalikuwa mambo ya utoto yale,
Lakini sasa hivi umeshakuwa.
shapita.
Mwenyezi Mungu akuondoshe tena huko.
Inshallah, amina.
Chanda, naomba kidogo unipe nafasi na mazungumzo na Bilali.
Naam, sawa
Tusubiri kidogo, nenda nje.
sawa.
Bilali ndugu yangu, nimebaki na wewe na mazungumzo muhimu sana, na nimeona nikuite tukae tuongee wawili, kwa sababu yanakuhusu mazungumzo haya. Mama Jamila ameondoka na Jamila naye ameondoka, na alikuwa ni mtu pekee ambaye ananihudumia kwa ukaribu zaidi. Naogopa kuonyesha hofu yangu na masikitiko yangu, kwa sababu Adam ni kijana mdogo sana, akionaye atazidi kunyongeka. Bilali ndugu yangu, usiniache mkono, na kuomba usinisahau kwenye dua zako ndugu yangu. Maradhi haya ya Mungu ndio pekee anajua yatoeje katika mwili wangu.
Usijali ndugu yangu, mimi nitajitahidi kila ninafanya ibada, basi nikuombee dua Mwenyezi Mungu akufanyie pesa.
Amina, inshallah.
Tuko pamoja kaka.
Inshallah, asante sana kwa ujio wako.
Sawa, na mimi nafikiri naona usiku umeingia huu, basi nilikuwa naomba ruksa yako ili na mimi niwahi kurudi nyumbani kwa ajili ya maandalizi kesho alfajiri kwa ni sokoni kwenda kuchukua mzigo.
Aya, inshallah Bilali, asante sana.
Basi sawa ndugu yangu.
Aya, shukran.
Haya.
Nashukuru.
Haya.
Aya.
Achichiricho kisoda, ugali wako umedoda. Achichiricho kisoda, ugali wako umedoda. We achichiricho kisoda, ugali wako umedoda. Achuchumani kibabu kobwa kobwa nkobwelo. Achuchumani we kibabu kobwa kobwa nkobwelo. Achichiricho kisoda, ugali wako we umedoda. Achichiricho kisoda, ugali wako umedoda.
Mjomba.
Safi. Vipi mjomba?
Kwema.
Mjomba,
Naam.
mimi kesho nataka kutoka mchana. Sijui utatoka au?
Sidhani, ila mchana mchana naweza nikatoka, lakini sijajua muda gani.
Hatuwezi kutoka sote, maana kaka Fahadi anaweza akaja hapa.
Kwani wewe hutaki waje?
Kaka Fahadi na baba mdogo Swale wanataka waje wamchukue baba wampeleke wakamwogeshe makaburini.
Astaghfirullah alazim. Mi nipo hapa, kama wao vidume watie pua zao waone.
Basi sawa, kesho mimi nitajitahidi kutoka kama saa 5 5 hivi.
Takwenda wapi tena mjomba?
Kuna sehemu mjomba, kuna mtu anaenda kukutana naye mara moja.
Sasa basi sawa.
Basi sawa mjomba.
Bado ngoja nimalize mabegi. Twende.
Ya twende.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu.
Fahadi,
Oh, Anko Chanda, ni wewe?
ndio mimi.
Hey, habari za siku?
Nzuri. Fahadi, matatizo gani tena amekukumba wewe?
Tatizo Anko, mbona mimi sina matatizo. Mimi niko vizuri kabisa, sina matatizo yoyote.
Hali aliyokuwa nayo baba yako na mimi nina siku ya tatu ndani ya nyumba hii sijakutia machoni wewe Fahadi, na bado unaniambia hali ya kawaida.
Ah, Anko, si unajua kila mmoja ana kichwa chake, mwingine ana kichwa boga, mwingine ana kichwa papai, mwingine kichwa chake kichwa fenesi, mwingine kichwa chake ni tikiti maji. Sasa kila mmoja ile jinsi ya kupokea matatizo. Sasa make mwenye kichwa boga hawezi kuwa na kichwa papai, yani katika upokeaji wa kimatatizo pindi anapopatwa na matatizo.
We Fahadi, sijitie kuchanganyikiwa Fahadi. Haya, nimesikia mimi unamchukua baba yako kilazima, unataka kumpeleka kwa waganga kienyeji, tena unataka kumpeleka na makaburini kwenda kumuogesha. Kweli Fahadi?
Anko Chanda, Anko Chanda, si unajua mtu akiwa kishapatwa na tatizo tayari mgonjwa lazima muhangaike mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Sio unakaa tu sehemu moja tu na hakuna. Anko, lazima uhangaike.
Sikia Fahadi, kamwambie na baba yako mdogo Swale, kama bwana Rashidi atakubali kwa hiari yake, ruksa, muda wote njoeni mumchukue mumpeleke. La, mwenyewe hataki. Sitaki kumuona mtu analeta kanyagio lake kwenye ardhi hii kwa swala kama hilo.
Anko Chanda, Si unajua
Sijui na sitaki kujua. Nishasema.
yani najuta kuzaliwa na wajomba kama hawa. Najuta. Jomba hajielewi, ndio maana likafungwa. Akili zake zimefungwa na ikafungwa. Haelewi. Baba mdogo, baba mdogo.
Aha. Yaani usingetokea hapa, ningekutoa kwenye mikakati yangu.
Ah, huyo mimi mwenyewe ninatoka huko na huyu bwana mkubwa Bilali ili nimuombe simu nikupigie, si unajua simu yangu imepotea.
Ah, wewe mambo yako ya ulevi hayo, kila siku utakuwa unapoteza simu bwana. Ah.
Sasa baba mdogo, hebu achana na hayo bwana. Ah, ila katika jambo letu yani kila siku unaona kwanza linazidi kuwa zito tu yani.
Leta maneno. Linakuwaje zito tena jamani? Si kila kitu kiko sawa?
Si unatambua kama mjomba Chanda ametoka jela?
Nafahamu.
Yani simuelewi, simuelewi, simuelewi kabisa. Yani ukimwambia hivi uko hivi, simuelewi yani.
Sasa Chanda anahusiana na nini hapo kwenye mikakati yetu?
Hey, hey.
Eti.
Kwa nini asihusiane katika mkakati kama huu? Na unatambua kabisa yule bwana mkubwa tayari yeye katika moja ya mazungumzo yake anasema kama sisi tunataka aende kule makaburini, basi tumwambie mwenyewe yeye baba atoke kwa miguu yake afike mpaka makaburini. Kama hatuwezi kumwambia aende makaburini, basi tumuache pale pale.
Kwa hiyo unamsikiliza Chanda? Wewe unamuogopa Chanda wewe? Afu kwanza Chanda nani? Chanda si shemeji tu. Yule ndugu yetu sisi. Wewe baba yako, mimi yule kaka yangu. Sasa unamsikiliza Chanda, Chanda anahusiana na nini?
Ba mdogo, Chanda ni mkorofi, mkorofi kupita kiasi.
Eh bwana wewe sikiliza, achana habari za Chanda, sawa? Sisi tuendelee na mipango yetu. Kesho kutwa siku ya saba tunakuja tunafanya mambo yetu. Achana habari za Chanda bwana, yule shemeji tu. Au vipi bwana?
Haya, sawa
Sasa sikiliza. Nakuja kukuulizia mwanajamaa naye amefunga. Sawa? Sasa wewe nenda. Kawaze kesho kutwa uje na jibu. Na mimi ndivyo hivyo. Au vipi bwana?
basi, sawa. Na huyu jamaa anaonekana tu katika mambo yake huko, inawezekana labda sijui foleni foleni au vipi.
Utakuwa foleni imemchelewesha bwana huyu. Sasa basi mimi ngoja niwahi.
Sawa, lakini sasa baba mdogo, kama una 2000 kidogo, je, unaona tumbo ile joto.
Ah bwana, wewe mambo yako ya ulevi ulevi au mimi ndo anaponishindaga hapo. Wewe unataka kwenda kulewa tu sasa hivi asubuhi bwana, mimi sina hela bwana. Kesho kutwa bwana.
Haya bwana.
Sawa? Haya bwana.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia.
Hodi. Hodi. Hodi.
Oa babu. Mbona makelele hivyo mdogo? Inakuwaje lakini?
Freshi.
Kwema?
Kama kawa.
Karibu.
Ah, asante. Wako wapi wenyewe?
Ah, jamaa muda sana wamehama hapo.
Wamehama lini?
Usiku huu amehama hapo geto hapo.
Mjomba unafanya mimi mtoto mdogo mjomba.
Mimi au wao jamaa zako mwanangu.
Ah.
Oh, babu utamwaga geti la watu unajua hilo mwanangu hilo. Wewe babu shida nini mwanangu?
Wewe achana na.
Dirisha lake hilo hapo kama vipi wewe angalia hapo fresh kama uamini na kuzingua mimi.
Wamehamia wapi sasa?
Ah, babu mimi sijui mwanangu.
Hakuna mtu anayefahamu hapa.
Babu hii nyumba ya kupanga anaingia mtu anatoka mtu babu hapa. Si unajua?
Ah. Huko ufahamu anaishi na nani?
Ah, takudanganya mwanangu. Maana hapa watu wanaingia na kutoka. Mimi namuona anaingia na kutoka. Alafu isitoshe watu wanapikia ndani, si unajua sometimes wanapikia ndani, huwezi kujua, yani, si unajua?
Da. Basi poa.
Kwa baridi mwanangu.
Poa.
Dua.
الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.